Madini za mingi mingi zinatoka mu laboratoire ya Satan. Chenye anapenda ni kupoteza Wakristo. Biblia inasema Roho wa Mungu anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho watu wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nini? Ya shetani. Tuliangalia mafundisho ya shetani itakataza watu kukula vyakula vyenye Mungu aliumba. Vyakula vyote vyenye Mungu aliumba hakuna cha kukataliwa. Tuliona ile maneno. Na Biblia ikasema tukiwafundisha mambo kama na yale tutakuwa watumishi wazuri wenye wako wanalisha watu kwa maneno ya imani. Wapendwa, kila kitu Mungu aliumba ni cha mzuri. Kenya huwezi kula ukiachie mwenzako. Kenya ukulake hapa wanakikula nafasi nyingine. Abatafuti yake wokovu mu vyakula. Abatafuti yake wokovu mu manguo. Kuvala iko culturel. Vile tuko tunavala haiko vile batate balivala. Haiko vile ndio mama yetu walikuwa wanavala. Ifika wakati mtu sio vale pantalo ilikuwa inakuwa tu gros huku chini. Basi bakingala wanavala vile hapana. Mwanaume wa mzuri ni mwenye na vinywele vya mingi na wanapasuka ka kitu hapa. Ndio vilikuwa kabila zamani. Haikuwa tena masiku. Leo uko na vinywele vya mingi na uko mwanaume ba polisi batakufuata bako wanakukimbia nyuma wakufunge. Wanasema wewe unatoka wapi? Lakini vitu vile binaendaka na vile culture ziko. Kuko mtu anaweza sikia unakula nguruwe anakuambia sema huko Mkristo. Abatafuti yake Mungu mlini mu vyakula. Abatafuti yake wokovu mu vyakula. Tukasema ya kwamba kuna watu wanafundisha ya kwamba Yesu haiko Mungu. E pourtant Biblia anasema yeye ndio Emmanuel. Maana yake ni nini? Mungu pamoja na sisi. Siku moja niko ninatembea. Ilikuwa kama mwezi wa saba. Sitasahau ile siku. Ninatembea niko naenda, niko natoka Goma na naenda kwetu Ufamandu. Kufika karibu na kumwingine nikakutana watu wanashirundika mwingine mmoja wanaita Katunda. Kanisa yenyewe ninaongoza iko 2 km na ile mwingine. Tunaona watu wengi wanajikusanya mbele ya ile nyumba. Tunafika kutere kwa wanacheza kabula, tunaona mwingine ndio. Tunaangalia basi, tukawazia labda yawezekana kuko kilio yenyewe imefika pale, msiba. Tukawazia vile. Lakini wakati tulikaribia tukaanza sikia watu bako wanalia, bako wanasema hivi, Bakristo wa CEPAC abaombe yake wenyewe bako babo. Bakristo wa CEPAC abaombe yake Mkristo mwenyewe haiko wao. Bako wanalia vile na mimi nafika na mimi ndio mchungaji wa kanisa mwa ile eneo basi si bananijua. Niko nataka nikuelezee juu ya Kristo wa imani na Yesu wa historia. Sasa wakati ninasikia bako wanalialia, watumishi wa CEPAC abaombe yake mwenyewe haiko wao. Nasema sasa mbona iko sawa mimi ndio bako wanasema hapa. Na mimi nikipita itakuwa sawa nimeconfirme ile yenyewe wako wanasema. Tulikuwa kama watu wawili, mwenzetu yeye alikuwa akingana na 2 heures anaendelea na safari. Mimi nikamwambia wewe uniache, mimi nitaomba kwanza kidogo hapa. Sasa wakati ninakaribia mlango kwenye bako wanalilia mle ndani na wengine bako nje, nyumba inayala. Kumbe kulikuwa dada moja wa eglise ya Zambe Malamu. Alikuwa amekamatiwa na pepo muda wa siku mbili, usiku na mchana. Bameomba zinakataa kutoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Haiko kila kitu ndio utaombeaka kenye kitakuwaka. Mungu anafanyaka kenye anataka na wakati yenye anataka. Anasemaka wakati yenye anapenda. Sasa wakati mimi nasikia wako wanalia mubaya, nikasema no, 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 ngoja niombe hapa. Roho moja ikaniambia hivi, Roho moja ikaniambia hivi. Sasa baliombea huyu mtu siku mbili hazitoki. Sasa na wewe unataka muombea juu ya nini? Sasa wewe benzako waliomba siku mbili na wewe unakuya omba bale balishindwa tena, wewe haujui wenyewe biko. Kweli msafari si mtu anakwazanaka msafari. Na hiyo wakati ni ya kwamba moto hivi unaikala mfusuma na kusukuma na kusukuma. Unafika kule haujui wenyewe luko. Sasa roho moja inaniambia nikiomba vikishindikana nitakuwa wapi? Roho yenyewe inasema uombe tu, kama zitakuwa haya zitakuwa haya za Yesu. Lakini kwa mwisho ile sauti ya kuniambia niombe nikaona iko na meza ile ya udhaifu. Nilianza kaimba, nikasema mnisaidie kuimba. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe. Nikaimba kama abudu kale.
Bako wanakaimba na mimi niko natengeneza polepole roho yangu, sema Baba unisamehe, Baba nisamehe, Baba usiniuishe haya baba yangu. Sasa nao wako wanaimba, wako wanaimba. Wakati wako wanaimba nasikia wako wanaimba. Wakati wako wanaimba nasikia ule mgonjwa anaweza sema, "Mniache, mniache, niende, niko ninalungula, niko ninalungula." Kwenye nilikuwa nisema, maana niko na moto. Huyu Azeli alia sasa niko na lungula, niko na moto ni. Bo, sasa kale ka kitu kakanipatia roho ya kusema kumbe Mungu yuko pamoja na mimi. Nikapandisha volume, nikapandisha volume. Nilipandisha volume. Niliombaka mara moja, kuomba tu mara moja. Nilisemaka amina na zilienda zamani. Sasa sikia, sikia, pale nilikutanana na Kristo wa imani. Sio vile? Kumbe wenyewe wanasema akasema alifufuka. Ni kweli nimemuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri yule anayesadiki bila kuona. Sie wenyewe tunaamini, tunatembea. Haiko kwa kuona, lakini tunatembea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili siku tunashangaka kule kwetu, nyumba hii, nyumba hii, kiwanja katikati. Nikaanza salimia pale, natoka pale, niende salimia pale, natoka pale, naanza salimia hapa. Watu wakaanza niambia hivi, tulibambiaka Yesu anakuwaka kuSEPAC. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza sema hivi, macho aimalizie mtu, ningeliisha Kristo. Yesu wetu ni wa mzuri. Hakika alikufaka na akafufuka. Na wakati unamuita mshida yako anakuyaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisema kuko makao mawili ya imani, si vile? Tulisema makao mawili ya imani ni nini? Ni moyo na nini? Na kinywa. Kwa moyo mtu anakiri, kwa kinywa mtu anashuhudia. Kwa moyo mtu anaamini, kwa kinywa mtu anakiri, anashuhudia makuu ya Mungu. Imani inasemaka, kwa Kifaransa wanasema la foi parle. Chenye uliamini ukisema, hapana kukuwa bubu. Shuhudia makuu ya Mungu. Unaanza asubuhi mpaka magharibi, kinywa yako hamkuteka Yesu. Hapana. Sema maneno yake mkinywa, umshuhudie. Fanya injili, pasha habari za Yesu. Kweli ulifanya mzuri kuamini, lakini unapaswa kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Makao mawili ya imani ni moyo na nini? Na kinywa. Paulo anaandikia Wakorintho wa pili 4:13 anasema sisi tuliamini na kwa sababu ya ile tunasema. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema pia ya kwamba imani inapumua. Si ndio? Imani haiwezi ishi bila kupumua, na wewe mwanadamu hauwezi ishi bila pumzi. Na tulisema pumuzi ya imani ni nini? Pumuzi ya imani tulisema ni nini wapendwa? Yeah, tulisema ya kwamba imani inapumua kwa matendo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuchapie Yesu mikono. Wapendwa, imani yako kama haina matendo ni bure. Pumuzi ya imani ni matendo ya mzuri. Yote wenyewe unaweza fanya, kama haufanyi matendo ya mzuri kwa Mungu na kwa watu, unapungukiwa muimani yako. Kuko kitu chenye akitembee mzuri. Mwenye kuna nguo mbili hapana moja. Yesu atasema kile siku nilikuwa mgeni mlinipokea, nilikuwa na njaa mlinipa chakula, nilikuwa na kiu mkanipa maji nikunywe, nilikuwa ninafungwa mlifika kuniangalia, nilikuwa uchi mlinivika. Si ndio ile? Si ndio matendo mazuri ile? Na watakatifu watasema siku gani mbona yenyewe ulifanyaka kwa ule mwenzako, mimi ndio ulinifanyia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Matendo ya mzuri ndio pumuzi ya imani. Tuko tunarukaruka hapa na tuko tunasifu Mungu. Tuko tunasifu Mungu ni jambo zuri, sababu Mungu anapendaka sifa. Penye tulikuwa na kumpriere ile siku tulisema juu ya Josaphat, tuliona ya kwamba walipoanza kuimba na kusifu, Mungu akatia confusion kwa enemy. Mungu anapendaka zile sifa za wakati tunamwimbia vile, lakini anatukuzwa zaidi wakati unafanya kitu cha mzuri kwa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya kitu ya mzuri unasaidia mtu mwingine, Mungu anatukuzwa.
Unafanyizia Yesu kampani. Ni kwamba watu waone matendo yetu mazuri, wamtukuze Mungu. Tulisema juu ya pumzi ya imani, makao ya imani, tukaisema hako na tukasema pia ya kwamba mtu mwenyewe atashindaka dunia ni mwenyewe iko na imani. Hii dunia hauwezi ishinda kama hauna imani. Kama uamini Yesu Kristo hautashindaka dunia. Imani inatujustifie, tunahesabiwa haki kwa imani. Ukishaamini Yesu Kristo, barua ya condamnation yako inakuwa déchirée. Mbingu zinatangaza kwamba uko mtakatifu, uko mwenye haki. Maneno yote ya kale inapita. Zambi za kale, za sasa, zitakazokuja zinasamehewa wakati unamwamini Yesu Kristo. Kwa imani, jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema kama mtu hana imani hawezi kumpendeza Mungu. Ni kwamba kitu kikubwa sana mu maisha yetu wa Kristo ni imani yako. Paulo akasema nimepiga vita vizuri sababu imani nimefanya nini? Nimeichunga. Sasa ninawekewa taji ya uzima wa milele. Sasa acha tuingie basi kwa ile nguzo ya kwanza, tuseme kidogo pale. Tulisema nguzo ya kwanza ni kweli, na kweli yenyewe haiko ingine, ni Yesu Kristo na maneno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi fika kwa Baba ila kwangu. Yesu yeye ndio kweli. Dini zingine zote zinatafutaka kweli, lakini Yesu yeye ndio kweli. Iko kweli, lakini wakati tusoma pia Yohane 1:17 inasema sheria Torati ilifika kwa mkono wa Musa, na Yesu alituletea nini? Kweli. Ni kwamba yeye ndio kweli, na tutafutie kweli mkinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Tutafutie kweli mu maneno ya Mungu. Mungu ni neno na iko present mu maneno yake kila siku. Sasa huyu Yesu ndio neno. Maneno yote aliyoyasema ni kweli. Maneno yote wanafunzi wake walisema ni kweli. Maneno yote manabii walisema juu yake ni kweli. Sababu nabii mmoja alisema akasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Alitabiri miaka mingi kabla Yesu azaliwe. Lakini sababu ni maneno ya Mungu ilitimia. Mungu wetu hasemaki uongo. Chenye alisema ni lazima kifike. Hata kinaweza kukawia, kitafika tu. Maneno ya Mungu ni kweli na Yesu mwenyewe ndio kweli. Sasa nikapana example kidogo, nikasema Yesu alikuwa anasema mimi nitaenda kwa Baba, Baba kwa jina langu atamtuma msaidizi mwingine, yaani Roho Mtakatifu. Tukainsiste sana juu ya Utatu Mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Mungu wetu ni mmoja, lakini ana nafsi tatu: Baba, Mwana na nani? Na Roho Mtakatifu. Ndio Mungu huyu mmoja. Yeye ndio mwenyewe alikufaka na akafufuka na akawatokea wanafunzi wake akisema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, mwende ulimwenguni kote muwafanye mataifa kuwa wanafunzi, mtawabatiza kwa jina la nani? La Baba na la nani? Na la Mwana na la nani? Mwenyewe anasema ni nani? Ni Yesu Kristo. Venye alisema ni kweli. Mtu akikuletea maneno ingine kuhusu ubatizo, apare Yesu alisemaka anakudanganya. Kuna watu wako wanawauliza, ulibatizwa kwa namna gani? Sema nilibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho. Oh, unapotea. Ule ndio roho wa mpinga Kristo mwenyewe mlisikia. Yesu anasema banamukontredire. Yesu njoo kweli, na kweli ikuwe mwenini mu maneno yake. Shetani analeta madini madini za mingi mingi zinatoka mu laboratoire ya Satan. Chenye anapenda ni kupoteza Wakristo. Biblia inasema Roho wa Mungu anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho watu wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nini? Ya shetani. Tuliangalia mafundisho ya shetani, itakataza watu kukula vyakula vyenye Mungu aliumba. Vyakula vyote vyenye Mungu aliumba hakuna cha kukataliwa. Si tuliona ile maneno? Na Biblia ikasema tukiwafundisha mambo kama na yale tutakuwa watumishi wazuri wenye wako wanalisha watu kwa maneno ya imani. Wapendwa, kila kitu Mungu aliumba ni cha mzuri. Kenya huwezi kula ukiachie mwenzako. Kenya ukulake hapa wanakikula nafasi nyingine. Hawatafuti yake wokovu mu vyakula. Hapana.
Abatafutiake wokovu mu manguo. Kuvala iko culturel. Vile tuko tunavala haiko vile batate balivala. Haiko vile ndio mama yetu walikuwa wanavala. Ifika wakati mtu sio vale pantalo ilikuwa inakuwa tu gros huku chini. Basi bakingana wanavala vile hapana. Mwanaume wa mzuri ni mwenye na vinywele vya mingi na wanapasuka ka kitu hapa. Ndio vilikuwa kabila zamani. Haiko tena mwa masiku. Leo uko na vinywele vya mingi na uko mwanaume ba polisi batakufuata bako wanakukimbia nyuma wakufunge. Wanasema wewe unatoka wapi? Lakini vitu vile binaendaka na vile culture ziko. Kuko mtu anaweza sikia unakula nguruwe anakuambia sema huko Mkristo. Abatafuti yake Mungu mlini mu vyakula. Abatafuti yake wokovu mu vyakula. Tukasema ya kwamba kuna watu wanafundisha ya kwamba Yesu haiko Mungu. E pourtant Biblia anasema yeye ndio Emmanuel. Maana yake ni nini? Mungu pamoja na sisi. Tuko mkweli, unaweza amini na utapotea sababu kweli haukuijua. Banakudanganya. Na pengine banakwambia mbona wewe unakuya abudu leo ni siku ya mnyama. Leo dimanche ni siku ya mnyama. Tulikokora umurimo wo kuvugurura turabagorozi. Banavisema kabisa. Leo ni siku ya mnyama. Eske ni kweli leo ni siku ya mnyama? Hapana. Siku ya leo tunakusanyikaka haiko ndio sabato ya Wayahudi. Chari gicucu kibizaba ariko umubiri ufite na Kristo. Hatuwezi fuata kivuli na Kristo alishafika. Wapendwa, tunakusanyikaka dimanche sababu ndio siku ya victoire ya Wakristo. Ndio siku yenyewe Yesu alifanya nini? Alifufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakusanyikaka leo sababu leo ndio Yesu alifufukaka. Mchapie Yesu makofi. Alifufukaka leo. Atukusanyikake leo aseme ni sabato ya Wayuda. Hapana. Leo ndio siku ya Wakristo. Mtu asikudanganyake tena iko na kusumbua sumbua. Sabato sabato chali kichuchu kiza. Waka kivuli ya wenyewe vitakuyaka, lakini uhakika uko na Yesu. Yesu anapoesha mtu siku ya sabato na anamwebesha kitanda. Beba kitanda yako upashe habari kama umepona. Takibazo. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tulikuwa mai nguzo ya kweli, tulisema maneno ya kutosha, lakini hatuna muda ya kuirudilia. Tulisema kitu kingine ya kwamba kuna mafundisho mbalimbali yenyewe iko inapoteza Wakristo na mwaima siku iko inashifiltre hata mvile ya Goma. Kuko tuliangalia kitu maana wanaita hyper grace. Bwana Yesu atusaidie sana. Hyper grace ni mafundisho yanafundisha hivi, aseme neema ya Mungu iko mingi. Tenda dhambi sawa vile unapenda, hakuna problem. Peshe haina shida. Mnaona bakia mkanisa, mnafanya vyenu, nta kibazo, mshakilie pale, hakuna shida. Basi dhambi haiwezi acha unapoteza uzima wa milele. Uzima wa milele haipote yake. Tujitembelee sawa vile tunataka. Yeye ni kweli basi. Sasa babiana wakisikia mafundisho ya vile wanaifurahia. Wanaifurahia. Watu wenyewe wanaongozwa na tamaa za mwili. Si wanafanya ile maneno. Hyper grace ni doctrine yenye haiamakie dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Moto ya milele iko kwa wale wenyewe walikataa kuamini na wenyewe waliamini lakini hawakutembea sawa vile Injili iliwaambia. Kuingia mkanisa haiko ndio kupona. Ni hatua mwe umefanya. Me ufanane Kristo mumasemi, mukutembea, mukusema, mutabia, umufanane Kristo. Unaona kama ule Petro iko anajificha ficha, wanamwambia wewe watu unatembea sawa huko Mkristo tu. Hata unajificha ficha hapa, kutembea yako inafanana ule bwana. Na kusema yako tumfanane Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile hyper grace ni mafundisho ya très dangereux. Haijali zambi, jibakilie mu yako, lakini problemi hakuna. Kuna kuwa ingine inasema hivi. Neema ya Mungu, neema ya Mungu, tafadhali. Neema ya Mungu haitupermit kuishi mzambi. Yesu alikufia dhambi. Utaishi tena dhambini? Wewe imagine bali achaka Yesu buchi juu ya dhambi zetu. Kisha wewe tena mzambi ndio ubakie. Hapana. Neema ya Mungu inatukataza kuishi dhambini. Ndio neema ya Mungu. Mwenye kwa neema ya Mungu anakataa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Kuko injili ya mafanikio nayo iko nazunguruka kwa hii dunia. Kufanikiwa. Banatia macho kwa baraka za kimwili, hawajali baraka za kiroho. Uko na franga, utauza vatiri, utaenda Kenya, utaenda Ulaya, bila. Banafundisha ya kwamba Mkristo hawezi kugonjwa. Mkristo hawezi sumbuka. Maisha gani huko Mkristo na upangai hiyo upangai habutoke kwenye. Mkristo hawezi kuwa maskini. Wakati Yesu alifika kwa msalaba alikuwa anatukufia. Alikufiaka dhambi na akatuletea pia akatutoshea umaskini. Sasa wewe uko maskini hauko Mkristo. Ni injili ya hatari. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni hatari sana ile injili. Iko na madokteur ba mingi banajua sema français. Ba theolojia ya hali ya juu. Lakini Yesu alisema siku za mwisho kutatokea manabii wengi wa uongo na makristo wengi wa uongo. Watadanganya watu. Ikiwezekana tena wale wateule watadanganyiwa. Fanya angalisho, usimfuate kila itaye, usipoteze roho yako. Sasa Biblia inasema hivi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna injili yenye Yesu aliletaka ya namna ile, hapana. Aseme watu watatafuta kugeuza injili ya Kristo na kugeukia hadithi za wanadamu. Kweli iko mdoktrine ya Kristo, iko mu maneno yake, iko mkinywa yake. Sababu shetani anajua Yesu ndio kweli, naye anakuyaka na jiatake kwa ile kweli. Injili ya mafanikio ni injili yenye iko très très dangereux. Nilifika mkanisa moja ngambo ya Bukavu kule, nikakutana na vijana kwa wanaifundisha. Nikatia alama ya kiulizo. Mungu anabariki na shetani anabariki. Shetani anabariki mbio mbio. Vyake havidumu, vinakuja na vinapita haraka. Yesu anabariki. Na siku moja shetani alimfikiaka, akamwambia kama uko mtoto wa Mungu geuza mawe yawe mikate. Si ndio vile? Nitakupatia hii vitu yote. Unipigie magoti. Fanya angalisho. Bakia mwili nguzo ya kweli ni Yesu Kristo mwenye alikufa na akafufuka. Jenga imani yako juu ya ufufuko wa Yesu Kristo. Jenga imani yako mu maneno yake. Tulisoma verse yenye ilituambia Mezali 7:2 inasema ya kwamba chunga mafundisho sawa mboni ya jicho lako, maana mafundisho ndio inakupatia uzima. Mafundisho ndio inakamilisha Mkristo. Hatukamilike sababu tunahubiri, hatukamilike sababu tunaomba sana. Tunakamilika sababu neno la Mungu tumelisikia, sababu ni nyundo inaponda ponda mawe ya mioyo yetu, ni moto inalunguza zile hali za mubaya. Wapendwa, neno la Mungu linatukamilisha. Timotheo wa pili 3:16 hadi 17 inasema hivi, tunakamilishwa sababu ya neno. Penda neno la Mungu, sikia neno la Mungu uliheshimu. Yesu, Biblia inasema ya kwamba Mungu anaheshimu neno lake na jina lake kuliko vitu vyote. Neno ni kitu ya ajabu sana. Neno ni Yesu Kristo mwenyewe. Tunapaswa kulisikia na tufanye attention kwa ile yote yenyewe alitufundisha. Leo kuna watu wanafundisha kwamba hakuna jehanamu, hakuna affaire. Wanafundisha ile doctrine iko. Leo kuko watu wanafundisha pia ya kwamba ukisha kufa wanaweza kuombea tena ukapona. Et pourtant Yesu hakusema mambo kama na yale. Ni kusema tujikaze sana kubakia mkweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe umejifunza umkamatilie mzuri. Sababu kuko ba Yesu Kristo wengine wenye hawezi jua wanatokea wapi. Na tulishasikia kama kuko Kristo wa Kongo, si vile? Kristo wa Kongo anatukana tukana watu. Mbona mapaskini bana gonjwa gonjwa nini kwa diabetes ni kwa sababu je? Biblia inasema kila mtu yeyote anayetaka kuishi maisha ya kumwogopa Mungu ni lazima apate mateso. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilikuwa ninafundisha kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu yuko na anamtosha kama ile mateso. Mnamjua Stefano? Stefano alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Bali mpigaka mawe. Alikuwa anajazwa Roho Mtakatifu. Bado wanampiga mawe na yuko analalamikia Mungu. Eh, Baba ubasamehe. Bado wanampiga mawe. Bakaona mbingu zinafunguka, akaona utukufu wa Mungu.
Akaona Kristo anakaa kuume kwa Bwana, iko anamuona ile utukufu, lakini bako wanampiga mawe, mawe iliacheka pale. Hapana, alikuwa wa kiroho, alikuwa na imani, lakini alimpiga mpaka akafanya nini? Akakufa. Yesu alishindwa kumtosha pale. Yesu anakuwa na njia mbili za kuokoa mtu yake. Alitoshaka Stefano mwele mateso akamubeba kwake apumzike. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukom anaweza shuka, unamlilia, anakutosha mwele mateso, anainyamazisha, anakurudisha tena mwili. Mwangalie Hezekia. Hezekia aligonjwaka, akamtumia mjumbe, utakufa, tengeneza maisha yako na uangalie testament kwa watoto, sababu hii magonjwa yenyewe unagonjwa hautapona, utakufa. Akageukia kibambazi akalilia Mungu. Mungu akamrudisha tena na akampatia bonus ya miaka 15. Sasa Mungu anaweza kutoa mateso sote anakubeba. Sisi wa Kristo tukifa au tukiwa hai tuko mali ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msiwazie mtaombeaka kila mtu ataponaka tu. Hapana. Paulo, ile injili ya mafanikio inafundisha kwamba Mkristo hawezi gonjwa. Paulo si alikuwa anaombea watu, si aligonjwa? Alilia Mungu mara nyingi. Iko anaombea wengine wanapona, lakini yeye hapone. Na kwa mwisho wakati Mungu aliona yuko anamsumbua akasema, "No, no, Paulo, neema yangu